Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu kwa mara nyingine tena nikiwa na msomaji wa Qur'ani mwingine tena kwa mara nyingine. Bahati nzuri ni akiwa ametembelea katika studio zetu za Africa TV2. Jina lake maarufu kabisa ni Mo Zain. Nitamuuliza jina lake halisi lakini pia na historia yake kwa ufupi kidogo, alafu tutaenda katika yale mambo yetu. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema.
Jina lako halisi ni nani?
Muhammad Salum Saidi.
Muhammad Salum Said. Na Mo Zain limetokea wapi?
Nimetoka hapa hapa nimepata.
Hapa hapa Africa TV. Mashallah. Ilikuwaje hebu kidogo?
Kuna nakumbuka kwa mara ya kwanza tulivyokuja. Tulivyokuja mara ya kwanza nilikuwa na Yusuf Calypso. Sasa kulingana mimi bado nilikuwa sijawa specialize jina gani niweze kujipa. Sasa wale wanaopiga piga simu wale wakati naimba pale akasema, mbona yupo mwimbaji anaitwa Maher Zain lakini huyo anaimba kama Maher Zain.
Maher Zain, mashallah.
Kwa hiyo sasa basi tumwiteni Mo Zain. Basi likaanzia hapo.
Jina likaanzia hapo.
Nikasema basi mimi napokea wanachonipa watu mpaka wameamua kuongea hivyo, basi wao wenyewe wameona, basi nachukua.
Mashallah. Kwa hiyo hapa nyumbani.
Hapa nyumbani kabisa.
Naam. Ni nyumbani mpo wangapi?
Nyumbani sisi tuko watu wanne tumezaliwa.
Mko watu wanne. Na wote sauti wote mna sauti za kusoma Qur'an na nashid? Au ndo wanasema katika watoto lazima kuna mmoja atatoka tofauti?
Tofauti.
Na
Ila asili yetu iko hivyo.
ni kwa baba au kwa mama mmefuata?
Kote kote, upande kwa baba, upande kwa mama.
Mashallah, mashallah. Bwana mtazamaji wa Africa TV ni Mo Zain, na kama alivyosema jina lake hilo la Mo Zain amelitolea hapa. Sasa bila kupoteza wakati, mimi nitatamani kumuuliza maswali, swali moja tu ambalo lipo moja kwa moja, lakini pia nitahitaji kupata ladha kidogo. Bwana Mo Zain, ni msomaji gani wa Qur'ani ambaye ndio role model wako? Yaani umekuwa ukimtazama?
Mansur Asalmi.
Mansur Al-Salmi. Ni kipindi gani yani umeanza kumtazama?
Muda sana nafika hata miaka 3 4 nafika.
Umeshawahi kukutana naye?
Mansur Asalmi sija kukutana naye, niko Arabuni kabisa.
Maana kuna qari mmoja niliwahi kukutana naye, naye nilikuwa nafanya naye interview, akasema moja kati ya role model wake ni Hassan Saleh.
Yeye. Ndiyo.
Na nikamuuliza ushawahi kupata bahati ya kukutana naye?
Ndiyo.
Akasema ndio, tayari nishapata kukutana naye sababu alikuja hapa nchini Tanzania.
Ndiyo.
Unaweza ukanipa kidogo katika Qur'an kidogo, kumuiga kidogo ambavyo.
Mansur Asalmi.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir.
Mashallah, mashallah. Ni visomo vingapi ambavyo unavijua katika tajwid?
Visomo vingapi?
Naam.
Na yani nikizungumzia visomo makari wangapi?
Makari, yani sio wale makari kwa mfano labda sio ule umemtaja huyo kari.
Ndio. Ndio.
Yani visomo wewe ambavyo unaviweza mwenyewe kwamba hapa nikipita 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 hapa niko vizuri.
Sawa, yani unachozungumzia kwamba ni ajimi, na mangapi ambayo okay.
Kuna zile ajami mangapi ambayo uko sawa sawa?
Mimi nagma zote mimi napita.
Unaweza ukapita zote zote kwenye aya moja? Nipe, nipe.
Naweza kupita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Hiyo ni Bahati Kurdi ambayo nilosoma hapa, ambayo nasoma Mansuri Salmi.
Hiyo bado. Aha.
Sasa Sudais anasoma Rasdi.
Sawa, twende na Sudais.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Haya, kuna napita bayati sasa hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Hiyo ndo imeniua kabisa.
Haya, kuna wengine wanapita ajmi.
Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Na hawandi inapitwa hivi.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo ni Nahawandi. Nikitaka nipite nini makamu Maajimi tayari nimepita, Nahawandi nimepita, bado Rasdi nimepita tayari, Bahati Kurdi nimepita, hapo bado makamu Sika na makamu Swaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Amin.
Hiyo makamu Sika.
Bana, kwanza kabla hujaendelea. Hivi vitu nyumbani huwa inakuwaje? Unapokuwa na familia, yani unawahi kuvifanya nyumbani hivi vitu? Maana unajua kwenye maisha wanasema kwa mfano labda wachekeshaji, wasanii, mambo mengine wanakuwa wanayafanya nyumbani. Nyumbani vipi?
Ame nyumbani wanajua kama hivi vitu navifanya.
Mtazamaji wa Africa TV, mambo ni mengi na muda ni mchache. Nilikuwa na Mo Zain leo, alikuwa ametutembelea katika studio zetu za Africa TV. Ni msomaji wa Qur'ani upande wa tajwid, lakini pia ni mwimbaji wa nashidi maarufu. Unaweza ukamtafuta huko YouTube na mitandao mingine ya kijamii kwa jina la Mo Zain. Bana, shukran sana. Allah akuzidishie kila la kheri.
Asante sana. Asante.
Na uliniambia ndoto zako?
Ndoto zangu kwanza kufika mbali sana, ambapo nahitaji kukamilisha lengo na mazumuni, nahitaji kufungua kama nikawa na record label yangu mwenyewe. Kama nikawa na ile foundation yangu mwenyewe ambayo nitakuwa nakuza vipaji. Yani nitakuwa nakuza vipaji vya watoto.
Kabisa.
Lengo na mazumuni tuweze kutoa makari mbalimbali wasomaji.
Kabisa, ni miongoni mwa kitu kizuri kabisa, na
Ya hiyo, hayo ndo malengo yangu makubwa sana.
ni wachache ambao wanafikiria, kwa sababu wengi wanafikiria wafungue lebo ili kusudi waweze kuweka wanamuziki. Kwa hiyo ni ndoto nzuri sana, hasa kuweka katika huo msingi wa Kiislamu.
Sio malengo kabisa.
Mtazamaji wa Africa TV, kwa siku nyingine tena utakutana na mimi hapa Isa Nguchuke nikiwa na qari mwingine. Leo tulikuwa na Mo Zain, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.